Songea TV.
Mfumo wa stakabadhi za mazao ghalani umeonyesha kuwa na mafanikio makubwa sana katika mkoa wetu huu wa Ruvuma. Kwa masoko ya mazao ya ufuta, soya na mbaazi kwa msimu wa mwaka 2020/21, mfumo wa stakabadhi za ghala kupitia imeleta mafanikio yafuatayo. Kwanza, kuongezeka kwa pato la mkulima kutokana na mauzo yaliyokuwa mazuri kwa msimu uliopita kama ifuatavyo. Ufuta kilo 12,234,737 ziliuzwa kwa bei ya juu ya shilingi 2,408 na bei ya chini ilikuwa shilingi 1,800 na kuwawezesha wakulima kupata jumla ya fedha kiasi shilingi bilioni 25 na milioni 62 laki sita na themanini na nane elfu na mia saba sabini na tano kupitia minada mbalimbali iliyofanyika katika wilaya za Namtumbo, Songea na Tunduru. Soya, jumla ya kilo 1,499,077 ziliuzwa kwa bei ya juu ya shilingi 934 na bei ya chini ya shilingi 640 kwa kilo na kuwawezesha wakulima kupata jumla ya fedha kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 67 laki moja na hamsini na nane elfu na mia moja arobaini na saba kupitia minada iliyofanyika wilayani Namtumbo na Songea. Mbaazi, jumla ya kilo 4,260,777 ziliuzwa kwa bei ya juu ya shilingi 880 na bei ya chini ya shilingi 400 kwa kilo na kuwawezesha wakulima kupata jumla ya fedha kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 585 laki sita na sabini na sita elfu na mia sita thelathini na mbili kupitia minada ya Namtumbo na Tunduru. Vile vile kuziwezesha halmashauri kukusanya ushuru kwa lengo la kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Mathalan, kwa zao la ufuta pekee jumla shilingi milioni 954 laki tatu na kumi na moja elfu na arobaini na sita za ushuru zilikusanywa kutokana na zao la ufuta na kupelekwa katika halmashauri. Kati ya hizo kituo cha Songea na Namtumbo chini ya usimamizi wa SUNAMCO zilikusanya jumla ya shilingi milioni 597 laki mbili na kumi na tatu elfu na themanini na nne na kituo cha Tunduru kupitia TAMCO zilikusanywa jumla ya shilingi milioni 357 na tisini na saba elfu na mia tisa sitini na mbili. Vyama vingi vimefufuka kutokana na mfumo wa stakabadhi ghalani. Mfano, Namtumbo kabla ya mfumo wa vyama hai vilikuwa ni 25 tu. Baada ya mfumo huu kuanza, sasa vyama vipya vimeongezeka na kufikia jumla ya vyama 44. Mfumo umeweza kuongeza ajira, kwa mfano ajira wakati wa mavuno, kusafisha mazao, usafirishaji wa mazao na kazi nyinginezo.